Contact us now.
Kawaida magonjwa ya mlipuko yanapotokea, Wizara ya Afya hutoa mwongozo kwa wananchi ili kujua nini cha kufanya. Na hali iliyotokea hivi karibuni ya ambapo kungekuwa na mafua na watu kudhani kwamba Uviko 19 imerejea tena, wataalamu wetu wa afya wanazingatia kila kinachoendelea, na pale kutapokuwa na haja ya kutahadharisha wananchi, wizara yetu ya afya itafanya hivyo. Umezungumzia kwamba kuna mwingine ameuliza, pia Joyce umeuliza kuhusu Mtanzania aliyefariki kule Israeli, ndio imethibitika hivyo, na utaratibu ni kwamba ubalozi wetu utasimamia mwili wa marehemu kurejea nchini kwa ajili ya mazishi. Kwa maswali haya nadhani kuna swali lilikuwa limebaki. Kuna swali linazungumzia kuhusu zile kambi, kwamba wale watu mwisho wa siku itakuwaje. Nadhani alikuwa ni Marondo huyu. Kinachofanyika pale kama umebaini, tumebakiza watu wachache sana sasa katika kambi zile, na wananchi wa Hanang ni wananchi ambao kama walivyo Watanzania wengine wanaishi kwa undugu. Ndio maana hata watu ambao wamepoteza makazi yao wameweza kupata ndugu wa kuwapokea, wakisubiri tathmini ya uharibifu uliotokea ili wajue serikali itawasaidia kwa kitu gani. Ikitokea kwa mfano wafanyakazi wa serikali mliosema watumishi au watu wengine wote wamekosa kabisa mahali pa kwenda, kwa uchache huu uliobaki sasa hivi serikali haitashindwa nini cha kufanya. Na majukumu hayo kama nilivyosema imekabidhiwa ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na idara ya maafa ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo bado tathmini inaendelea. Moja ya sababu ya kufanya kazi hii kurejesha wale waathirika kwa ndugu zao ni kukubali ukweli kwamba mwezi Januari tunafungua shule. Kwa hiyo hata kama serikali imeweza kudhibiti na imedhibiti kweli, hakuna magonjwa ya mlipuko, lakini tutahitaji kuzipisha zile shule. Kwa hiyo serikali haitoshindwa kwa idadi hii ndogo iliyobaki ya kujua nini hasa cha kufanya.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.